Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru kwa sababu ya wakati huu, na ningependa kurudishia sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi kusimama mbele zenyu, ndiposa nikalete neno lake. Ningependa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo 6, na topic ya leo ni When Grace Meets Judgment. When Grace Meets Judgment. Genesis chapter 6 verse 1 to 8. Tusomeni. Yeah, now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth and daughters were born to them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves, all whom they chose. And the Lord said, My spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants on earth in those days, and also afterward, when the sons of God came in to the daughters of men, and they bore children to them, those were the mighty men who were of old, men of renown. And God saw the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was continually evil. And it repented the Lord that he had made man on earth, and it grieved him at his heart. And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and the creeping thing, and the fowls of the air. For it repented me that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Praise God. Tuombeni. Father, in Jesus' name, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, tufunulie yaliyo mausia yako katika jina la Yesu. Amen. Now, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma hicho kitabu chote. Tutasoma kutoka mwanzo hadi mwisho, verse 1 to 22. Now, as we are reading, nataka sasa to travel. Let's travel back and go to the time ilikuwa inaandikwa. This was 555 BC. The guy was writing, alikuwa anaitwa Moses. That is 500 years plus before Yesu azaliwe. And Mungu anamuonyesha very many years ago. So ameketi anamuonyesha time ya baba zetu wa kitambo akina Adam and Eve. Sasa amemuonyesha hao wote, akaandika Genesis chapter 1, akamuonyesha hadi Enoch the eighth man akichukuliwa na Mungu. And I wish the sound ingekuwa tu poa kidogo. Akibebwa na Mungu wakienda na yeye. Sasa ikafika wakati akamuonyesha Noah. Noah ni mtu ambaye tunamjua, tumesikia story yake. Kitu ambacho nataka tuelewe ni mahali ambapo kunaongelelewa sio mbali na kwenye tuko Kenya, kunaongelelewa tu hapa juu North Africa, mahali kulikuwa kunaitwa Mesopotamia. So these people ambao wanaongelelewa, by their name, just for your information, walikuwa wanaitwa antediluvian people. Kwa nini walikuwa wanaitwa hivyo? Because they used to live very long. So mtu angezaliwa kutoka azaliwe hivi, maybe baadaye siku yenye atakufa, maybe ni 900 years, maybe ni 1000 years, hatujui. So hatuwezi jua how many children even they had. So this man Noah, so ikakuwa Noah Moses ameletewa picha kuhusu Noah. Alafu ameletewa picha ya wakati ambapo hawa watu hapa North Africa, Mesopotamia, wako huko, wamezaana, wamepata watoto. Kuna a lot of things that are happening. Kuna ile dhambi ilifanywa na Adam. Sasa kuna watu wengine ambao wameanza kufanya dhambi kwa hiyo city. Dhambi ikakuwa mingi, dhambi ikakuwa mingi zaidi. Na tena kumbukeni, mtu ataishi miaka karibu 1000 akifanya dhambi. So it took long. Wakaendelea, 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 and dhambi ikakuwa the norm in that time. Ikafika mahali no longer were the children of God able to distinguish themselves. Hakungekuwa na laini ambayo ni very straight line ya kusema huyu ni mtoto wa Mungu na huyu ni mtoto wa shetani. Kwa nini? Because we see pale imetuambia the sons of God saw the daughters of men. That one ilikuwa inaongelea kuhusu the children of Seth. There were children ambao walikuwa wamezaliwa kwa familia ya Adamu. Kuna wale ambao walikuwa wamejitenga. The children of Seth, they were good, they were children of God. So later on, Cain naye pia na familia yake wamezaa watoto, now they are called up the daughters of men. Wakaanza kupendana. The daughters of men na the sons of God wakaintermarry. Praise God. Now, after the intermarriage between the people that held the principles of God, ambao walikuwa wameshikilia values za Mungu, oh my God, kama mimi na wewe, ambao walikuwa wameshikilia values za Mungu kama mimi na wewe, ikafika wakati ambapo hizo values zikaanza kumezwa na dunia na watu ambao wanaishi kwa dunia. Now, ask yourself, hapa juu tunajua ni watu wanaishi na makamel, tunajua wanachunganga wanyama. So as the norm is, wao travel, si ni kweli? So these people travel a lot. The guys walikuwa wanatembea wakienda wakileta tabia zao mbaya from place to place. Ikafika wakati that land was so corrupt, was so corrupted in their character and in their behaviors that it hurt God. And Bible inasema hivi, that the Lord said, I will not strive with man anymore. I will not strive with man anymore. Between the time God alisema, I will not strive with man, and the time God aliwaumba, there is so much that has happened. Just like now in our day, there is so much that is trying to influence us. And the Bible says that in the last days, or in the days of the Son of Man, in Luke chapter 17 verse 26, it shall be like the days of Noah, when people will not be able to distinguish from right and wrong. The grace of God is covering the evil that is in this world. Jana usiku ukiangalia TV yako ukasikia mtu ameua sijui watoto wake. But that is what Jesus said will be happening in the last days. Maybe it is the same thing that was happening in your time ya kina Noah. Kwa sababu when you think about someone like Lamech, the child of Cain, Lamech aliua na akakuwa anajigamba kwa sababu ya kuua. Siku hizi dhambi hazifichwi, matendo mabaya hayafichwi, yanafanywa mbele ya watu tu hivyo. Na hata kama inafichwa, ile inafichwa, Mungu bado anaiona. So can you ask yourself, mtu mmoja anaishi 900 years and all his life he is just doing bad things. Maisha yake yote for the 900 years anafanya vitu mbaya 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 mbaya. Wakakuja wakaintermarry na watu wa Mungu. Light and darkness zika mix, principles zikaharibika. Watoto wenye walizaliwa out of these people wakakuwa ni watoto wa kuharibika, because wanajaribu kufundishana, there is no one that can teach the other the right thing. Mtoto amezaliwa kwa familia ambaye mama ajui Mungu, baba maybe alikuwa anajua Mungu, lakini juu aliamua kuoa na huku kwingine, characters zake ndizo hizo zimekuwa ziko na shida. Watoto wakaanza kukua ambao hawako wanafurahisha Mungu, ambao walikuwa wanafanya vitu vibaya vibaya tu. Let's continue reading. Twende hapo verse 4.
Sasa Mungu amesema, "I will not strive with man anymore." Sasa akasema, between now and the time nitawamaliza, it shall be 120 years. This 120 years, I am planning to bring judgment. Right now, none of us really can tell judgment ya Mungu inakuja lini, but we are aware of the signs zenye Mungu alisema tutaona. Because the signs are written everywhere. And that is why maybe the Lord led our pastor tuambie, this year we must be awake. Because everything is written on the wall. Lakini kuona ndio shida. Now, Yesu akatuambia siku za mwisho zikikaribia kutakuwa na rumors of war na kutakuwa na wars. Mtoto atainuka against baba, baba atainuka against mtoto, mama atainuka against bwana, bwana atainuka against baba, baba atainuka, mama atainuka against watoto. Na hizi vitu zote tunaziona. And me, I wonder and I ask myself, Yesu akiongea kuhusu hizi vitu, because alisema tutakuwa tunaziona. How did you know that kutakuwa na television, kutakuwa na YouTube yako kwenda kuona hizi vitu zote zikifanyika na usiwe umefichwa? These things, they are written on the wall, hazijafichwa. Rumors of war tunasikia kunatokea third world war, tunasikia kuna war aina fulani, and maybe third world war is already happening because it's happening on the internet. Saizi China wanaingia mahali, wanaingia cyber, wanachukua kila kitu ya hiyo information ya hiyo government, na maybe things are happening now. Tukaambiwa kutakuwa na wars. Kulitokea World War 1, kulitokea World War 2. Saizi rumors of war ziko. Ukraine wanapigana na Russia, vita haziishi. Israel iko kwa vita ambazo haziishi. Lakini mtu kufunguka macho ajiulize, and what is happening? Because this is what happened. Noah decided that because verse 8, the Bible says that he found grace in the eyes of the Lord. He found grace in the eyes of the Lord. God akaanza kumtumia in a very different way. Now, he gave him direction. I'm talking about when grace meets judgment. Mungu akampatia direction. Akamwambia, now, my child Noah, I want you to build an ark for me. This ark ibebe kila mtu na kila mtu na kila kiumbe, ndiposa nisimalize zote. Now, that is the judgment that was to come in that time. The judgment that is coming in this time, we are not sure when it is coming, but this time God had spoken and he said it's going to take 120 days and it's going to 120 years and it's going to come. Mtu mwenye anaongeleshwa was 500 years old. 500 years old. Na huyo mtu akaambiwa na Mungu, utafanya hivi, you will build an ark, itakusaidia wewe na familia yako. And he went on in the land preaching to people about righteousness, preaching to them that something is coming that is going to destroy all of you. The ark itatokea maji chini, itakuwa na flood na itatumeza sisi wote. Lakini if you change, if you just repent, come back to God, it shall be well with you. Because God alimwambia pale that my spirit will no longer strive with man. Why? Verse 5. Because Mungu aliona the heart of man is full of wickedness. The heart of man is continually evil. That when you try to think about good things, what is taking control yako ni evil thoughts. When you try to do good, what takes control is bad things. Mungu kuona kwamba huyu mwanadamu akijaribu kubadilika kivyake hawezi. Huyu mwanadamu nikijaribu kumsaidia hakubali. Sasa sitaendelea kupigana na yeye, nitafanya nini? Nitammaliza. That is what happened. Now, some of us in our church, our brothers and our sisters, they have been taken na the accuser. Shetani akawaingiza kwa dhambi, wakakwama huko. Kazi yetu, Yesu anatuambia Noah found grace. We are supposed to be finding grace in the eyes of these people. Pia sisi na wao, kama Mungu anatuonyesha rehema, kama Mungu anatusamehea, sisi ni kina nani tukose kuwasamehea? Sisi ni kina nani tukuwe tuna accuse watu? Mtu ameingia katika dhambi, anataka kurudi kanisani hapa akae na sisi, instead ya tumuembrace, tumuinvite kwa small group yetu, Tumuinvite kwa maombi, tumuinvite tutembee na yeye, tumsaidie asimame tena. Kenye kinaendelea ni nini? The accuser used us. The accuser anatutumia. And the Bible says that the accuser is called Satan. Kwa hivyo shetani anapata mbegu anaingiza ndani yako, na wewe mtu kama alitenda dhambi, badala ya kumkubali ni kumtenga. Badala ya kumkubali tunamuongelelea, tunamtupa kando, tunamweka mbali na sisi. But who are we? God is calling us to find grace and to show other people grace. Acha niwasomee kitu. This is a book written by a prophet. And this prophet, his name is called Rick Joyner. Now, Rick Joyner alipelekwa mahali ambapo akaanza kuonyesha kenye kina happen ndani ya kanisa. Na hii ndio kitu aliandika. Just listen. I noted that the demons were riding on Christians, but were not in them as was in the case of non-Christians. Ati demons zilikuwa zinakuja juu ya Wakristo, sio ndani ya Mkristo, juu ya Mkristo. It was obvious that these believers had only to stop agreeing with their demons in order to get free from them. For example, if the Christian on which a demon of jealousy was riding just started to question the jealousy, that demon will weaken very fast. When this happened, the weakening demon will cry out, and the leader of the division will direct all the demons around that Christian to attack him until bitterness was in him. This is what happens. That mtu ameenda nje, amefanya dhambi, amerudi church. Now the demon will come on a Christian mwenye ako ndani ya church, impande juu yake. Immediately it comes on that Christian, what they start doing is they start fighting that Christian ambaye anataka kurudi. They start beating him. They start showing him, condemning him na accusations. Ulifanya hii, you are not worthy, you did this. Accusations zinaingia ndani huyo mtu. And the aim is this. The Bible said this man was being shown in the realm of the spirit. Akaonyeshwa whenever it happened, the aim was to bring bitterness into that person. Bitterness ikishaingia huyo mtu, that man cannot be saved. Bitterness ikiingia, the only other thing was other demons will come, ziendelee kumpiga, kumpiga. What will happen eventually, this man will get out of the house of God. But God showed Noah grace. He found grace in the eyes of God. Now, I'm asking myself on our behalf, and maybe ujiulize, if God forgave me, kama Mungu alifind grace in this land that judgment is soon coming, Mungu akaniona na akanisamehea, who am I not to show grace to a fellow believer that wants to come back to God? Let's continue. The Bible says that there was a time that was going to come and people will believe in their own righteousness, self-righteousness, believing that I can do on my own. Na mimi kama sio mimi ningekuwa mbali zaidi, na kama sio mimi mahali niko saa hii singekuwa. But I tell you the truth, kama sio favor ya Mungu tu imekulocate, tukikuachilia tu hivi kidogo ukuwe wewe, my God, you will not even believe the kind of person you can become. If just God atoe mkono yake hivi akuache ujifanyie kazi mwenyewe, what will happen will be so bad. Acha niwasomee kitu kingine tena alafu nimalizie nikiingia now in the message. If this did not work, if kumletea bitterness did not work, the demons will begin quoting scriptures that were perverted, such a way that it will justify the bitterness and accusation. This is what would happen. Huyo mtu kama amejaribu kuletewa bitterness, mmejaribu kumpiga, tumejaribu kumfanyia nini, na amekwamilia tu kwa kanisa. Then this person, That is a Christian believer that demons zimemkujia juu yake will begin to find words na Bible verses za kuaccuse huyu mtu. For example, mtu amekuja church ambaye aliishi katika dhambi. Mtu angeanza kumwambia the wages of sin is death, because it is written in the Bible, the wages of sin is death. But remember, we tunaishi ambapo mahali pa kuonyeshana the grace of God, mahali pa kuhurumiana, mahali pa ku have mercy on each other. Praise God. And that is what is eating most Christians everywhere. Most Christians ambao walitoka katika kanisa wanataka kurudi, wanasikia wanataka kurudi church, lakini anajiuliza, nikienda church nitakubalika ama nitaonekana vibaya? Kwa sababu nilienda nikafanya dhambi nikaonekana. Reverend alituambia last week how evil it was for that man ambaye yeye alikuwa anapatikana katika dhambi, lakini hawakuleta mwanaume, walileta mwanamke peke yake. How bad it is. Wewe ulisamehewa dhambi, mimi nilisamehewa dhambi, lakini mtu akikuja kanisa ambaye anataka kurudi kwa Mungu akubalike, hatumkubali, tunampiga. Hebu let's read verse 9 to 12 ya hiyo book. This is the story of Noah. He had three sons, Ham, Shem, and Japheth. Noah had no faults and was the only good man in his time. The grace of God even ndio ilifanya at that time. God looked at everyone, and he looked at people that were trying to be good. Because there is no one that was perfect except Jesus. Between Adam and Jesus, no one was good, only Jesus. So even when it says that Noah was perfect, haiongelei perfection ile unafikiria ya Yesu. Hapana, Noah had his times. Kama mimi na wewe, we have our own times. May the Lord forgive us. But Noah, God says he found favor in the eyes of God because Mungu alimwangalia na akaona huyu jamaa anajaribu kufanya vizuri, huyu jamaa anajaribu kunitafuta, huyu jamaa amejitolea kuishi maisha ya mema. In the book of Hebrews chapter 11 verse 7 inasema hivi, by faith Noah was found righteous, because Noah believed in God and Noah believed that what he cannot see, it is that thing that is directing him. That nasikia ndani yangu hii ndio njia na hii sio njia, nitafuata hii yenye nasikia. Because he kept doing that, God found that man to be good. Let's continue to the next verse, verse 12, verse 11. But everyone else was evil in God's sight. And the earth was filled with violence. Now, this is what happened. The earth was filled with violence. Pale juu kuna the other sons of God ambao they are called Nephilims. These Nephilims zilikuwa beings, divine beings zenye zilikuja zikaingiana na watu huku na kulikuwa na watoto wamezaliwa kwa hizo vitu zenye zilikuwa. Hatuwezi, sizijui juu hazijaexplainiwa vizuri kwa Bible. Now, hizo vitu Nephilims zikapata watoto, and the Bible says they became the men of renown. Remember, Biblia imetuambia hivi that our times will be like the times of Noah. So meaning, even these times, men of renown, the men of renown, the men that will influence the world, the people that will become policy makers, wale watu ambao watakuwa wanapeana direction ya dunia, they will be mostly evil people. But thank God, because Yesu alituambia, when time comes, there is a time that will come, the whole world will be like Jerusalem. It will be a good place to live in. And that time is coming very soon. But men of renown, men of influence, walikuwa watu ambao walikuwa watoto wa hizo Nephilims, evil people. So you can imagine the influence you can get with the, unajua, I was telling some people in the morning, ukichukua simu yako hivi, uingie Facebook, ukianza tu kwenda hivi kidogo, you meet bad influences, vitu ambazo zinakuita direction fulani, zinakuita in the bad things, zinakuinvite. And those things, they are going to be more, because the things that are influential in these times, their days like the days of Noah will be many. Na zitakuwa aim ni kutumaliza, aim ni kukuseparate.
Jiulize, Noah was an isolated man, living righteous alone in a land that is filled with evil. He is trying so much to be good, and he is trying to tell everybody by his lifestyle. And he is telling people, I am building an ark because rain is coming and people will not hear. He is doing all he can to please the Lord, and there is no one that was going to hear him. They were all becoming rebellious. They had all of them become hard-headed and stiff-necked. Oh, the Bible says they did not believe it until rain began to fall. Saa zile tu Mungu alifunga mlango na ni hivyo ndio walianza kuamini. Nataka nikwambie hivi ndugu na dada, ambaye umejitolea unajaribu kuambia wenzako, ambaye unajaribu kuhubiri na maisha yako, ambaye unajaribu kuambia watu kila mahali unaenda kwamba siku zimefika na Yesu yu karibu kukuja. Lakini when you're doing it, all you are receiving is neglect. Kenye unapata ni rebellion, kenye unapata ni kutengwa. Don't worry, there was a man like you. There was a man like you. Alikuwa anaitwa Noah. Alijaribu kuwaambia hawakusikia, lakini wakati ambao alikuwa anaongelea ulifika. Now, this is what happened next in verse 12, tukimalizia sasa. In verse 12 to 22. This is what happened. God looked on the earth. Let's read together. Let's read together. Sijui nini mbaya na sound. No, let's read together. Don't read. Let me read as we are reading together. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt. For all flesh had corrupted their way on the earth. And God said to Noah, the end of all flesh has come before me. For the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Make yourself an ark of gopher wood. Make rooms in the ark and cover it inside and outside. You can continue reading hadi mwisho. Now, I want us to hold there. God alianza kupatia Noah details of what should be done so that salvation can be found. The ark of today is Jesus Christ. Kila mtu ambaye anasikia uelewe siku ya leo, the ark of God is Jesus Christ. And the details are in him. This man akapewa details za how to save his family. And the details were like the ones that are written there. And God kept speaking to him for 100 good years. God kept giving him direction. This is what you will do. This is what you will do. This is what you will do until you find the ark that I want you to build. My question is this. Had Noah not gotten the details? Kama Noah hangeelewa hizi details ambazo Mungu alikuwa anampatia, kungekuwa aje? Because obedience yake ndio ilifanya akakuwa anapata the details. If you choose today to become obedient in small things, God has always something for you better hapo mbele. Covering himself, taking wood, anachukua mbao anafanya hii, anachukua misumari anafanya hii, anachukua hiki kingine anafanya hii for 100 years bila kuchoka, consistently in the same thing. Leo kwa nyumba yako, maybe kumekuwa na vita katikati yako na bwana wako ama wewe na bibi yako. Maybe God anataka tu aonyeshe mwenzako a little grace, kama First Peter venye nakwambia chapter 3. A little grace, alafu kutakuwa sawa. Maybe God anakuonyesha kuna mtu ambaye anataka tu muonyeshe a little grace pale kazini. Maybe kuna mtu kazini kwako anahitaji tu umsaidie kidogo, umuonyeshe tu kitu kidogo, then atakuwa sawa afloat. But instead hakuna hiyo grace, hakuna hiyo kumpatia nafasi. Maybe unatembea kwa barabara, kuna mtu unasikia tu umsaidie, lakini the details are becoming hard for you to understand. God is asking, and God helped Noah because he understood the details that are in the ark, the ark that he was to make. God has details for you. Na Mungu ako na direction ambayo angependa uchukue. Na Mungu hiyo direction anakupatia on a daily basis. Ukiichukua utakuwa sawa. Let me give you an example.
Of what grace looks like. Grace looks like this. Tumetembea wakati kunanyesha, kuna mvua, kuna matope, umebeba matope kwa viatu yako, ukachukua besheni, ukaweka maji, ukasema utaosha viatu zako, ukaanza kuosha viatu zako. Venye unajioshea viatu, maji na besheni inaendelea kukua brown and brown and brown. Mchanga inaendelea kushika huko chini, inapatikana mingi na mingi zaidi. Lakini mtu mwingine anachukua viatu zake anasema leo mimi nitaenda kuoshea kwa river. Anaenda kwa a river, anachukua viatu zake anaosha, maji ina turn brown. In a few seconds maji imekuwa safi tena. Anachukua hiyo viatu ingine anaosha, inakuwa chafu kidogo, dakika zingine mbili maji imekuwa safi tena. That is what grace does for you. But if you continue to stick in one place, ukisema hii tu ndo najua na hii tu ndo nafanya, your water begins to become dirty and dirty and dirty. Inaenda ikipata silt huko chini, inakuwa mzito. You become a dark person. But if you go to God, God wash me today, and God cleans you like that shoe, and He makes you okay. You become dirty, you feel dirty for a little while. Alafu kidogo kidogo you are okay. God continues to wash you. My friend, my brother, and my sister, if you can't keep yourself in Christ Jesus, He'll be washing you because He has a flowing river. Atakuwa anakuosha kila wakati because He loves you. He cleans you all the time because His grace is sufficient. But if somebody comes in the church and we don't accept him to take the river of God, then it becomes trouble for us. In Luke chapter 15, there is a story of a son who was called the prodigal son. The prodigal son decided, nitarudi kwa baba yangu. Kuna mama moja ambaye alipoteza mtoto na akakuwa anaangalia kwa kioo kila siku, mtoto wangu anakuja, mtoto wangu anakuja, mtoto wangu anakuja. Miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, and one day akiwa anaangalia akaona mtoto wake ndio yule anakuja. That is the same thing will happen for the prodigal son. And I hear in the spirit that God is going to start to bring some prodigal children. But when they start coming back, it is upon us to start taking care of them. It is upon us to start caring for them. It is upon us to start washing them, but not judging them, not pushing them away, caring for them, participating in the small groups, participating in the small ministries that God has given us. If we push them away, kama ule brother, the brother kwa ule mtoto alikuwa the prodigal son, ule brother venye aliona baba yake amekimbilia kijana huko na akaset a party for this young man mwenye alikuwa mbaya, it hurt the brother so much. Jesus is not like that brother that was angry. Jesus embraces you and me the way we are. Jesus embraces people just as they are. He takes care of them and he loves them. It is not our work like those brothers to become angry at sinners. It is not our work to become judges of sinners. It is our work to love sinners. It is our work to protect sinners. It is our work to pray for sinners. Praise God. Kazi yangu na yako ni kushika mtu na kumleta kwa Mungu, kumjali. Yesu, hiyo ndio kazi yake. Yesu kila siku anakuangalia na anakuangalia na macho mazuri. Anasema, mtoto wangu, nakupenda jinsi ulivyo, nitakukubali. Isikuwe ni sisi ambao tutasukuma watu mbali na Mungu wao, iwe ni sisi ambao tunawaleta karibu. Praise God. I give you three things that are going to bring you a blessing if you obey. Three things. If you obey, there is always a reward. Noah, because he obeyed God, he received the reward of salvation for him and for his family. If you start obeying God in the small details, I don't know Mungu anakuambia nini, but if you begin to obey God in the small details, these are the blessings you will enjoy. I speak about three things because there are physical blessings and there are spiritual blessings. Number one, spiritually, obedience will lead you to salvation. Spiritually, obedience will lead you to righteousness.
Spiritually, obedience will make your relationship with God close and compacted. It will bring peace to your conscience. It will give you divine love. Utapenda watu jinsi walivyo. Materially, number two. Materially, if you obey, prosperity and success will be your portion. Prosperity in everything you put your hand to do, and success will be yours. And number three, if you choose to obey, you will be in the house of God with joy. When you pray, you will be filled with happiness. God will accept your sacrifices. All these blessings zenye nimeongelea hapo, all these blessings, they will come to you if you obey. But this is it. Salvation inakuja kwako kwa sababu tu ya imani. Salvation will come because you believe. Lakini these things zenye nimeongelea hapo juu, they will come because of works. That is the Bible. To enjoy these blessings, they will come because you are doing something about it. But salvation will come because you have believed. Kama Mother Teresa angesema, nasikia nahurumia watu poor, nasikia nahurumia watu, nasikia kuwasaidia. Akongetua anasema nasikia, nasikia, nasikia. Tungekuwa tunamjua leo? Hatungekuwa tunamjua. Lakini juu alisikia na akafanya, tunamjua. Hiyo wakati Martin Luther alikuwa anaishi, kulikuwa na watu wengi wenye walikuwa wanasema hii mambo ya racism ni mbaya, hii mambo ya hii ni mbaya. But juu Martin Luther alichukua action akafanya, tunamjua hadi siku ya leo. Hata pia kwa maisha yako, kwa nyumba yako, unless uamue tu leo, I will go and show someone grace. Leo nitakaa na familia yangu tu niwapatie, hata kama ni story, niwaambie pia mimi nakuanga na upungufu. Hata kama ni watoto wako uliwafanyia unasikia vibaya juu uliwafanyia vibaya, kuwaita tu na kuambia leo, my children, this is what you need to do. If you just talk to them, pia wewe, you just show grace. That is when your belief and your blessings will become real in your own eyes. As I finish and I say the last thing, there is one man alikuwa anaitwa Charles Spurgeon. Alisema hivi, the joy of doing good is found in the good itself, and the reward of a dead love is found in its own result. Kwa hivyo, anything you speak you want to do, unless you do it, those are just stories. Unless you begin to do it, those are just stories. Ikiwa ni biashara yako, God will carry you with grace, akubariki ndani ya biashara. Lakini ikikuwa tu ni mdomo na mdomo, nitafanya, nitafanya, ushindange tu ukiongea na ukose kufanya chochote about it, it's just going to be a story that you are giving for the rest of your life. But if you decide to do something about it, the story will be followed by a blessing. If you believe, God will answer your prayer. The Lord bless you. The Lord keep you. In the name of Jesus Christ. Amen. Now, I want us to pray. I want us to pray. Mkiwa tu mmeketi, just bow your head and begin to pray and just tell God, my God, ni nani ambaye nimetenga? Who am I not showing grace? Help me to start showing grace to people. In the name of Jesus. Pray that prayer that Lord, nisaidie kwanza kuonyesha watu rehema. Wale ambao nimewatenga, ambao nimewasomea mashtaka. Help me to love them the way they are. Speak to God in the name of Jesus. Just begin to pray in the mighty name of Jesus Christ that God, I want to show some people grace. Wale ambao nimeanza kuwa nimewaona hawafai, nisaidie kuwaona wanafaa, kwa sababu wewe ndio unafanyisha watu. You are the one that makes people worthy. In the name of Jesus. Begin to pray in the name of Jesus Christ. I want to show grace in my family. I want to show grace in my house. I want to show grace in my job. I want to show grace to people that I meet on the streets. Oh God, help me in the name of Jesus to show grace unto your people. In the mighty name of Jesus Christ. As you are praying that prayer, I want you to reflect in your own life.
Ukafikiria maisha yako mwenyewe, ukaangalia ikiwa ni mama yako ambaye umemtenga, Mungu akusaidie na wewe urudi pale. Ikiwa ni baba yako ambaye umemtenga, na urudi pale, mwambie Mungu nisaidie. Wewe unaonyeshana grace, I can also show grace in the name of Jesus. When grace meets judgment, there is transformation and there is change. In the mighty name of Jesus Christ. As you are praying that prayer, ningependa pia sasa uombe ukamwambia Mungu, Mungu nisaidie katika jina la Yesu Kristo, nisaidie kufanya mema yanayokufurahisha, ndiposa ukanichague kama vile ulichagua Nuhu, nisaidie pia mimi ukanichague. From among the evil that is happening all around us, Mungu nione, nione katika hii dunia imejawa na giza, lakini ninaomba unione katika jina la Yesu Kristo. Mwambie pia wewe ungependa akuone siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray in the mighty name of Jesus, amidst the darkness that is in this world, oh God, may you locate me in the mighty name of Jesus because of your grace. Oh God, I pray in the mighty name of Jesus that I will find, Jehovah God, favor in your sight. I will find favor in your eyes, oh God, in the mighty name of Jesus. I pray, dear Lord, to be found by you on a daily basis, to be found by you in everything that I do, in the mighty name of Jesus Christ. And Jehovah God, I see that, dear Lord, you found Noah in his time. I pray in the name of Jesus, also me, I will be found in my time, in the mighty name of Jesus Christ. Ningependa sasa uombe ukawe na imani kama ile ya Nuhu, that I will obey God in the details, that God, I will obey you in the small things that I'm thinking are small. I will obey you in those small things. Na utanisaidia ninapokutii katika vitu ndogo ndogo, pia zile vitu kubwa utanisaidia kukutii katika jina la Yesu Kristo. Mwambie, oh God, I need your grace in small things, in the mighty name of Jesus. Lord, I pray in the name of Jesus Christ that Jehovah God, I will obey you in the small details. I will obey you, dear Lord Almighty, in the small instructions that you are giving me, because you have a great plan, dear Lord. You have something good, Jehovah God, for me in the details like Noah, in the mighty name of Jesus Christ. And dear Lord, I pray in the name of Jesus, whenever you tell me this is the direction, help me to follow that direction. Whenever you take me in a certain road, help me to follow that road in the mighty name of Jesus Christ. And we see in that, as we are praying the next prayer, we see that Noah obeyed God in the details and he was saved with his family. He was saved with his family. I want you to pray and tell God, my God, naomba katika jina la Yesu Kristo, whatever I have to obey so that I can see a certain result in my life, may I begin to see the result as I obey in the mighty name of Jesus. Omba hilo ombi katika jina la Yesu Kristo, ninapokutii e Bwana, na nikapate baraka ambazo zinafuatana na kutii katika jina la Yesu Kristo. If it is salvation for me and my family, oh God, may I receive it. If Jehovah God Almighty, it is prosperity on the land, I pray, oh God, may I receive it. If Jehovah God, it is peace of mind, I pray, oh God, may I receive it in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, I pray that Jehovah Jireh, you bring us all healing in the mighty name of Jesus. You bring us all the joy of the Lord in the mighty name of Jesus. You bring us all the peace of God in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Let me say the last thing. Once God leads you in a direction, it is so simple kujua sauti ya Mungu na ujifunze kujua sauti ya Mungu kwa maisha yako. Mungu hatakuongelesha vile ananiongelesha. Mungu anaongelesha kila mtu kivyake. Na Mungu venye amekuongelesha siku ya leo, ile ambayo itatia utofauti katikati yako venye uliingia hapa na kutoka kwa ile mlango, itakuwa kufanya neno ambalo umesikia. Ukienda ulitende tu kulingana vile Mungu amekudirect, kuna baraka, kwa sababu Mungu haletangi neno lake kwa sababu tu. Kila wakati ananena ako na jambo anataka kufanya. So may you move with God and may you obey God. This week, obey God. In small things this week, obey God. And this week, accept the grace of God in your life. Accept the grace of God in your family. Accept kwamba Mungu anakupenda.
Accept that Mungu anapenda watu wengi. Just accept it. Accept that Mungu anapenda wale watu ambao ulikuwa unaona hawafai. Just accept that God loves them the way they are. If you do that, you will be blessed. Because it is Him that judges the world. It is not you. It is not me. God bless you.